Mpenzi mtazamaji, kufuatia hali mbaya ya ukame na baa la njaa humu nchini, kumeshuhudiwa baa la njaa ambalo basi limeshuhudiwa sehemu mbalimbali humu nchini. Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 2.4 zitakazotumika ili kununua chakula ili kusambazwa katika kaunti 23 zilizoathirika vibaya. Katika kaunti ya Kajiado, familia zilizoathirika zimeanza kuuza mifugo wao kwa bei ya kutupa kwa angalau shilingi 500 ili kuepuka hasara.
Makali ya njaa katika kaunti ya Turkana na Baringo yanazidi kutia msumari moto kwenye kidonda, hivyo basi kusababisha mizozo ya kijamii, kwani sasa jamii za maeneo hayo zalazimika kupiga milundi mwendo mrefu ili kusaka lishe na maji. Gavana Josphat Nanok wa Turkana yasema kuwa asilimia 50 ya wakazi wa Turkana wameathirika pakubwa na baa la njaa linalosababishwa na ukame unaotokana na ukosefu wa mvua kwa muda mrefu.
We will not see a famine during my time as your governor. We will not see that famine. It has not happened before, but the level of interventions of what we've done and the other efforts we'll be putting in place will ensure that we don't lapse into a famine and we are able to control the situation before it deteriorates further.
Baa la njaa linatikisa maeneo kame, wakazi sasa wakitaka msaada wa dharura haraka iwezekanavyo, huku suala la utapiamlo wa soko wa watoto likishuhudiwa.
Serikali ya kaunti inafaa kuangalia wale wenyeji wale wamebaki, kuangalia kwa ajili njaa iko mingi, watu wamehama, shule inawasumbua, bei ya ng'ombe iko chini. Kwa hivyo na hata njaa inasumbua watu manyumbani, sababu najua ng'ombe ikihama, wengine walikuwa wanategemea hizo ng'ombe na mbuzi, na ng'ombe hata ile zimekonda, hata haina maziwa. Kwa hivyo inafaa waangalie watu kwa ajili ya maseo, kwa ajili ya njaa, watu wanasumbuka sana.
We began an intervention targeting about 640,000 persons with a combined total commodity amount of 2,500 metric tons. This intervention has been going on very well. It is began with Turkana North, went down to Kalokol and Kangatosa wards, and down to Kalapata, and now it is focusing on Turkana East, just finishing the tail end. And we've been able to reach 240,000 persons with the intervention so far of the relief food that has been going on. So we will continue in the next 1 week or two covering the rest of Turkana with that intervention.
Msemaji wa serikali Cyrus Oguna Alhamisi hii alibaini kuwa jumla ya shilingi bilioni 2.4 zimetengwa kwa madhumuni ya kununua chakula cha miezi ya Oktoba na Novemba ili kuwafaa wahanga wa njaa kote nchini, jumla ya shilingi milioni 1.5 zikiongezwa baada ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa Day Jumatano.
We as NDMA have been doing our part, where we've been producing monthly bulletins to advise the government on the situation on the ground. We are the ones who have actually given the advice to the national government, from which His Excellency the President has given the direction that drought is declared a national disaster.
Tuangazie zaidi katika hiyo equalization funds, kwa nini hizi pesa hazitaki kuriliziwa ili tuweze kumaliza miradi hizo za maji, kwa sababu inakuwa ngumu zaidi kwa maauditor sisi tukiwa county kuweka pesa ingine tena na kuweka kandarasi kazi ambayo serikali already imepeana kama kandarasi.
Kufikia sasa kaunti 23 zimeathirika pakubwa na ukame, kaunti 13 zikiwa katika hali mbaya zaidi. Kaunti hizo zajumuisha Baringo, Garissa, Isiolo, Kilifi, Kwale, Lamu, Kitui, Mandera, Marsabit, Samburu, Tana River, Turkana na Wajir. Dickens Lubanda, DiraYaHopeTV.